Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, na hii ni fahari kweli ya Zanzibar. Kwa niaba ya gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Baridhia ambaye kwa sasa yupo katika ardhi ya Marekani. Hapa nilipo nipo katika mji wa Chwaka, na kuna kauli ambayo inasema kwamba kasa kachinjwa Chwaka na kichwa cha kasa kipo Chwaka, na Albarawi wa tamaman yupo Chwaka. Kama unavyoona nyuma yangu ni Michamvi, lakini kushotoni kwangu hapa ipo eneo la Ukongoroni na Charawe. Haya maji unayoyaona kuna wakati yanakupwa kabisa katika hali ile ya maji mafu, na una uwezo wa kuweza kutembea mpaka kufika Michamvi. Halikadhalika una uwezo vile vile wa kuweza kutembea kufika eneo la Charawe. Basi leo tutaweza kujua baina ya tofauti ya mtumbwi na ngalawa. Je, ni tofauti gani ambayo tutakaoweza kuijua? Basi ambatana nasi. Mimi ni Swaleh Albarawi, kijana wa Tamaman, kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibartv tupo hapa kuweza kukuletea tofauti hiyo. Endelea kuwa pamoja nasi na udhamini unakaribishwa wa vipindi vyetu hivi, mtazamaji mpendwa, na hususan katika kipindi cha utamaduni wetu. Fala tafadhal mashkuran maajura. Endelea kumsikiliza mzee wetu kipi ambacho anachotuambia kuhusiana na hiyo. Tuwe pamoja inshallah.
Jina langu mie Pinja Msaraka Pinja, na ni fundi wa kiwanda hichi hapa kilichokuwepo hapa, na kazi yetu kubwa ni kufanya ukarabati ya mitumbwi na ngarawa. Mitumbwi ndo kama mnavyoiona hii hapa, na ngarawa iliyoko mbele yangu pale mnaiona pale, na sasa hivi niko katika ukarabati wa ngarawa. Kazi hizi tunazifanya baada ya ngarawa au mtumbwi kuharibika, kwa unavujisha sana. Kwa hivyo inaletwa hapa, tunatoa yale mabao ambayo yameharibika na tunatia mabao mapya. Mabao, miti ambayo tunatumia sana katika ukarabati ni miembe. Naona. Lakini hata nyingine unaweza kutumia kwamba mikungu, nayo pia time nyingine tunakuwa tukitumia. Mgerenge nayo tunakuwa tunatumia katika ukarabati. Lakini hasa maarufu hasa ni miembe. Haya, zana tunazotumia ndo hii hapa. Mfano wake hii shoka. Hii inaitwa shoka ya wapwa. Tunatumia baada ya kufanya ukarabati, bila shaka sehemu itakuwa kubwa, kwa hivyo hii ndio tunakuwa tunapunguzia kwa ndani. Na hii hapa tunapunguzia kwa kukatia kitu kama bao hapa alipo hapa ndio tunatumia. Hii inaitwa shoka ya nzito, shoka kubwa. Kwa hivyo tunatumia kwa kukatia. Unaona? Vitu vile kule vilikuwepo navyo tunatumia. Kuna KK ipo pale, hiyo kazi yetu kutobolea. Pana mangabu tunaekea sawa ili msumari upate ukae vizuri, usitokeze. Yani unachochoa kwanza, halafu unatumia KK. Ile KK kazi yake kurahisisha ule msumari ili usipasue unapokwenda kule chini. Unaona? Rangi ile pale tunatumia uzi ili kuweka sawa kile chombo kipate kisende upande baina ya huku na huku. Msumeno tunatumia kwa kukatia, na pale pana misumeno aina mbili. Kuna msumeno wa kukatia mbele na kuna msumeno wa kukatia nyuma. Baada ya kushakulitia bao letu, kushaliunga vizuri, kwa hivyo utatumia msumeno wa kukatia nyuma ili lile bao liwe standard, unapopiga msumari likaze na lisiweze kuvujisha maji vizuri. Naona hiyo ndo kazi yake misumeno. Ngarawa na mtumbwi kuna utofauti wake mkubwa wa kimaumbile. Mtumbwi hautumii mabao ya pembeni ya kuelezea, lakini ngarawa inatumia mabao ya kuelezea kama hili ninalochonga hapa. Kwa sababu gani? Ngarawa inavyochongwa inachongwa nyembamba, kwa hivyo haijitoshelezi wenyewe kuweza kuelea, lazima ipate mabao ili iweze kuelea vizuri. Lakini mtumbwi uko hivyo hivyo tu, unauchonga mpana, kwa hivyo unaweza kuelea wenyewe, hauna tatizo lolote. Matumizi ya miti yanafanana katika ukarabati hata na uchongaji. Naona unaweza ukachongea ngarawa kupitia mwembe na mtumbwi nao kupitia mwembe, na mijiti mingine kama ule nilokutajia unaweza kuchonga ngarawa kwa kutumia mkungu, lakini mitumbwi si sana, kwa sababu Miembe inakuwa mipana. Mtumbwi lazima upate mwembe ambao ulikuwa mnene. Unaona, ngarawa hata ukawa mwembamba tu huo unaweza kufanya nini? Kuchonga. Kwa hivyo mikungu si aghlabu kukuta mkungu ambao umechongewa mtumbwi. Lakini ngarawa zipo tele ambazo za mikungu. Unaweza ukatumia mkungu kwa ngarawa, lakini mabao ya kuelezea mwembe. Kwa hivyo hiyo miti yake inaweza kuwa tofauti. Unaweza ngarawa ukaichongea mwembe, lakini mabao ukatumia huu mshelisheli, kwa sababu mshelisheli ni mwepesi. Kwa hivyo na ile ngarawa inapata wepesi wa kufanya wa kuelea. Lakini kwa tafuta bao zito, basi nayo ngarawa itakuwa inaelea chini zaidi. Lakini ukilipata huu mshelisheli ndio unasababisha kwamba ile ngarawa ipate kuelea vizuri.
Ama kwa hakika hizi ni fani kama mlivyomsikia mzee wetu Pinja Msaraka Pinja, na tutaweza kuzungumza na mkuu wa wilaya ya mjini kuweza kujua huyu bwana Pinja na yeye kuna uhusiano gani wa namna jinsi ilivyo. Kwa hakika mzee Pinja ametueleza mengi kuhusiana baina ya tofauti ya mtumbwi na ngalawa. Basi hiyo ndiyo ilivyo, na sisi hapa hatuna la ziada kwa sasa, kwa sababu tayari wakati umeshatutupa mkono. Tulikuwa hapa Chwaka, na napendelea sana sana kusema ule msemo ambao uliozungumzwa kwamba kasa kachinjwa Chwaka na kichwa cha kasa kipo Chwaka, na Albarawi ndio anavyoondoka kwa sasa kutokea katika eneo la Chwaka hapa Mkoleni. Hili ni eneo la Mkoleni, sio ule Mkole wa Kizaramo, ni Mkoleni asili, sehemu ambayo inafanyiwa repair ambayo aliyoyazungumza hii mitumbwi pamoja na ngalawa. Kipindi cha utamaduni wetu kinakuwa sehemu tofauti tofauti. Leo tulikuwa hapa. Je, kesho na kesho kutwa tutakuwa wapi katika kipindi hiki? Asante sana na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba, Profesa Sheikh Salim Mardhia, asante sana, naye ni mtaalamu mkubwa sana katika mambo haya ya utamaduni kwa sasa ukiwa katika ardhi ya Marekani. Asante sana. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.